Tulivyofika tu mlangoni kwa yule mganga wa kienyeji, yaani mimi ninaingia, akasema mtoeni huyo, toka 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 toka. Yule mganga kanitimua, na nilikuwa sijagundua kama mimi ndo nilikuwa napelekwa pale. Kwa hiyo ile kitu ikaanza kunijengea confidence nzuri ya kwamba okay, kumbe huyu Yesu kweli ana nguvu. Mbona walihangaika kupeleka mtoto lakini bado. Kwa hiyo nikawa tu na hiyo imani kwamba Mungu ni halisi. Baada ya pale tukaenda vitu vingi nikapitia hapo katikati, kutaka kuuliwa, makorokoro kibao, lakini nikaitwa sasa kikao cha ukoo mzima. Mimi nimezaliwa kwenye koo zile za kichifu, na ninafikiri shetani alikuwa na ajenda na mimi, lakini kumbe Mungu kabla hajaniumba katika tumbo, na yeye alikusudia ya kwangu, na kusudi la Mungu ndilo likasimama. Kwa hiyo sasa nilipoitwa kile kikao cha ukoo, wakawa nazungumza na bibi yangu. Nakumbuka babangu akawa ameenda kama kuomba rehema. Watu wananielewa, anayenitazama wewe, unayenitazama, unayejua hiki ninachokizungumza, unaelewa ile tamaduni, mila na desturi za kichifu, hasa ile mambo ya miungu. Kuna kitu kinaabudiwa kwamba yani wazee hawataelewa kabisa hiki kitu ambacho huyu mtoto amekileta sio kabisa. Kwa hiyo nikaitwa kikao cha ukoo, ukoo umekaa, wakachinja, nafikiri ni ng'ombe kama sio mbuzi, lakini nakumbuka walichinja kitu, walitoa sadaka ili wanitoe mimi kule kwa Yesu. Wakati huo Yesu alishamwaga damu mara moja tu, ambayo nikishakombolewa imetoka, hakuna damu nyingine. Kwa hiyo sasa ikawa ni tukio kubwa sana la kusisimua watu, yani kijiji kilitaharuki. Kwa hiyo walipokuwa wametuweka pale, ninachokumbuka walikuwa wameandaa shanga. Mimi kule kijijini sikukulia, kwa sababu mimi nimekulia Sumbawanga mjini, kule vijijini nilikuwa sijui hayo mambo yanavyoenda. Lakini nilipofika pale nikakuta wameweka shanga. Jamani, ibada za miungu zipo, lakini mimi nakwambia Mungu ni Mungu wa miungu yote, yuko juu ya miungu yote, na ndio maana anasema usiabudu miungu mingine. Ni kweli unaweza ukaona matokeo fulani, na ninaamini hata wale ndugu zangu kuna matokeo walikuwa wanayaona. Ninakumbuka historia ya mtu mmoja anaitwa Elia kwenye Biblia. Wale manabii wa upande wa miungu mingine, wakati wa Elia, Elia aliposema tuje hapa tuweke sadaka tuone Mungu yupi atafanya. Ninachokiamini wale watu walikuwa wanafanyiwa kitu na ile miungu, na ndio maana walikuwa wanajichanja chanja, wanajikata mpaka wanahangaika, walikuwa wanaamini kuna kitu kinaweza kikatokea. Lakini nipo hapa kusema Mungu yuko juu ya miungu yote. Na ndio maana ukisoma historia ya Biblia hasa kwenye taifa la Israeli utaona habari za nyoka wa shaba na wale nyoka wengine. Kwa hiyo miungu ipo kwa sababu shetani amekopi na kupesti, lakini shetani hawezi kufanya kitu kwa uhalisia, hujigeuza kama malaika wa nuru, lakini hawezi kufanya kitu. Kwa hiyo wale watu wakawa wameweka vitu vingi, babangu akawa anaomba msamaha sasa, yani kama anakiombea kizazi chake msamaha kwamba huyu mtoto, akawa anaongea labda bibi yangu, maana babu yangu mzaa baba alikuwa tayari amefariki, lakini bibi yangu alikuwepo. Kwa hiyo akataka bibi asemelezee kule kwamba inawezekana huyu mtoto kuna kitu kimefanyika, ni miaka kadhaa haeleweki, haelewi mtu, yeye karogwa kabisa, yani ni walokole tu hatuelewi. Kwa hiyo babangu akawa nafikiri labda nimelaaniwa. Kwa hiyo akawa anamwambia bibi yangu, kama kuna kosa tumelifanya, tunaomba utusamee. Na mimi nimekaa pale katikati ninasubiri utetezi wa Yesu Kristo kwenye maisha yangu, na nilikuwa ninaamini kwamba Yesu anaweza, kwa sababu kabla ya pale niliitwa kikao cha nyumbani kwetu, kikao kikubwa tu kizito, ambapo babangu akaniambia nichague, ninabaki na Yesu ama aniache yeye. Nilipokuwa ninataka kumjibu kibinadamu, maana nilikuwa nimechoka yale mateso eka eka, sina utulivu.
Kakaangu mmoja alikuwa ni mchungaji wa kanisa fulani, sitalitaja, akawa amenitoa nje, akaniambia, dada, unataka kusema nini? Nikasema mimi nataka kumwambia baba sitaacha kusali. Kakaangu yule akaniambia hapana, usimwambie baba hivyo. Lakini mimi nikatamka pale pale kwanza kabla hajanitoa nje. Baba akakasirika sana, yani akakasirika kuliko mwanzo sasa. Yani kama vita ndo ikawa mbichi. Kakaangu akaogopa, baba akaanza kutambaa chini. Babangu anatambaa. Anasema kama sikukutoa kwenye viuno vyangu mimi, utakuja kutembelea tumbo. Leo mimi natambalia magoti huku machozi yanamtoka. Yaani mpaka unajiuliza hivi analia nini? Yaani uelewi, lakini nafikiri ni ile miungu mingine inavyofanya kazi, inavyooperate kwenye maisha ya mtu kiroho. Sasa nilivyoongea vile baba anavolani, yule kakangu kanitoa nje. Akaniambia, dada, mimi ni mchungaji, Mungu ameutazama moyo wako. Akasema uko serious kabisa, unampenda Mungu na Mungu anakufurahia. Lakini ninakuomba nenda mwambie baba nimeacha kwa leo. Alafu ukikua siku zinavyoendelea, ukifikia ile miaka waliosema polisi miaka 18, utaendelea tena. Yaani kakangu anavyoniambia nikawa kama ninataka kuelewa kile anachoniambia. Nikasikia Roho Mtakatifu anaongea na mimi, ukinikana mbele za watu na mimi nitakukataa mbele ya baba yangu. Nikamwambia kaka, nasikia Roho Mtakatifu anasema na mimi, nikimkana mbele za watu, Yesu na mimi atanikataa mbele ya baba yake mbinguni. Kwa hiyo mimi siko tayari kumkana Yesu. Nikarudi ndani nikamwambia babangu, mimi siko tayari. Kwa hiyo tangu pale babangu akawa amenifukuza nyumbani. Baada ya kutangatanga hiyo safari nyingine nilopita ndefu, ndo baadaye nilivyokuja kurudi tena ndo nikapelekwa kwenye kikao sasa cha ukoo. Bibi yangu alipoulizwa kwamba mama, kuna shida gani? Huyu mtoto mbona hakuwa hivi? Kwa nini haya mambo yanatokea hivi? Mbona kama mambo hayaeleweki? Bibi yangu akasema, kwa kweli, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na hapa mbele ya miungu, mimi sijawahi kumfanyia huyu mtoto chochote wala sijalaani, lakini huyu mtoto hili tatizo sisi hatuwezi kulishughulikia, amelipata kutoka kwa wale watu walokole. Kwa hiyo kama ni kichaa amekitoa kule. Kwa hiyo wakakosa majibu nini kifanyike. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta uponyaji, sasa nipone. Wakagundua kumbe siwezi kupona kupitia ile nguvu yao, lakini mimi nasema ukimpata Yesu unakuwa na uponyaji wa jumla. Ni ile tu kwamba umbo lilikuwa halijaonekana, hawajajua ni mtu gani anaandaliwa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, bibi yangu akafunga ule ukurasa wa yale mapito sasa ya kukataliwa. Ikabidi tu baba aseme basi. Watu wakaanza kumshauri baba kwamba mwache tu, walokole ni watu wazuri tu, hawanaga shida. Kwani wamemchanja dawa? Hapana, hawajamchanja. Kwani wamemfanya nini? Hawajamfanya chochote, ila kuna kitu walimwambia, sio ndo kimeingia kimekaa kikatu, kile kitu kinaongeaga mule ndani. Kwa kadiri tulivyokuwa tunaendelea na maisha, kuna kitu ambacho Mungu alianza kukifanya. Wazazi wangu walikuwa ndo wateja namba moja. Mungu alianza kunionesha kitu, yani pale nyumbani kukiwa tukio, basi Mungu ananionyesha mimi kabla, hata kama linamuhusu mtu alafu linatokea. Ninakumbuka dadangu ninayemfuata aliolewa, akakaa kwenye ndoa miaka kadhaa bila kupata mtoto. Wakazunguka tena kwa waganga wa kienyeji, nishasema vile walikuwa wanaamini ndo hivyo. Wakazunguka huku na kule, huku na kule, ikashindikana. Siku moja, kipindi hicho nilikuwa tayari nishaingia form 2. Siku moja Mungu akasema na mimi, nenda kwa dada yako, kambandikie mikono tumboni, alafu umwambie mwakani majira kama haya utapakata mtoto.
Nikamchukua rafiki yangu mmoja, tulikuwa tunafanya usafi wote kanisani mara nyingi, kwa sababu ni watoto tumekulia kanisani hivyo. Nikamwambia naomba unisindikize leo, nataka kwenda kwa dadangu, kuna kitu. Unajua bwana, ukiwa mdogo kwenye wokovu kuna namna unabebwa kwa kweli. Roho Mtakatifu ni mzuri. Kabla hujaanza kutenganisha mifupa na nyama, Roho Mtakatifu anatoa mifupa mwenyewe, alafu anakupa nyama, wewe unakula. Wakati mwingine anakutafunia, wewe unameza kabisa. Kwa hiyo nikaa nimeambiwa tu wewe utafika utamwekea mikono. Nikaenda, tukafika tukamkuta dadangu nyumbani kwake. Nikamwambia dada, mimi nimekuja. Akasema una shida gani? Nikamwambia nimekuja kukwambia kitu. Nilikuwa naona aibu sana kwa sababu maadili yale tulokulia, kama hujaolewa, yani kuzungumza mimba ni najisi kabisa. Kwa hiyo ilikuwa sio kitu rahisi sana. Nikaa namwambia kuna kitu mimi nimekuja kukwambia. Kaa hapo kwenye kiti. Akakaa kama hivi nilivyokaa mimi. Alafu nikachukua mkono wangu nikamwekea tumboni. Alafu nikafumba macho nikasema kwa jina la Yesu, mwakani majira kama haya utapakata mtoto. Amen. Kamaliza. Nikamwambia dada, si tunaenda. Akasema kwa hiyo ulikuja tu kuniambia hivyo? Nikamwambia ndio. Tukaondoka. Baada ya miezi miwili mitatu, nikawakuta siku moja wanaongea na mama. Nilikuwa nimetoka zangu shule, nikakuta wanaongea hivi, unajua huyu anaongea vitu vitakuwa vya kweli. Dada anamsimulia mama, yani alikuja mimi nyumbani akasema Mungu amemwambia aje aniambie eti mwakani mimi nitapata mtoto. Mama akacheka kile kicheko fulani hivi cha kwamba linawezekanaje jambo hilo. Dadangu akamwambia mama, itakuwa kweli. Tangu pale aliponiwekea ule mkono mpaka sasa hivi miezi mitatu inaenda minne, zile siku za hedhi sizioni. Mama akasema haiwezekani kweli. Basi nikaingia, wakanyamaza kuongea, lakini tayari nilikuwa nimesikia na nikaa ninaamini kwamba Bwana kuna kitu amekifanya, kwa sababu Mungu hakuwahi sema na mimi kitu kisitokee. Nilikuwa nikiona kitu kinakuwa halisi hivyo hivyo. Basi dada mimi hapo hajaniambia, akamwambia mama. Sasa baada ya miezi minne mitano hivyo akaniambia mimi sasa, yani imefika miezi mitano, akananiambia Tina, hivi unajua kile kitu ulikuja kuniambia siku ile? Sasa na yeye, yani sisi kwetu ndo kama hivyo, huwezi kushare, yani huyu aliyeolewa hawezi kuniambia mimi sijaolewa habari za ujauzito. Kwa hiyo akaniambia kile kitu ulichokisema ni cha kweli. Basi mimi moyoni kwa aibu aibu zile nikasema Mungu asante. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wangu wazuri hawa wa Ubungo, walikuwa wananitumiaga nguo nyingi sana. Kule kukataliwa, kufukuzwa, walikuwa wananilea. Kwa hiyo kipindi hicho walikuwa wamenitumia nguo nyingi, na kama unavyojua watu wa Dar es Salaam wanavaa tu nguo simple simple. Kwa hiyo kule ndani kukawa tu magauni tuzuri twa mama mjamzito kuvaa, nikampelekea dadangu, afu nikaziombea zile nguo, nikasema Mungu, kwa sababu mimi niliokoka kwa hawa watu, ninaamini yale mafuta niliyoyapokea kwao, mafuta ya Roho Mtakatifu. Nikasema akivaa hizi nguo mtoto huyu aendelee kuimarika, aendelee kutunzwa, azaliwe akiwa salama. Kwa hiyo dadangu ikatokea sasa tayari kila mtu aishajua sasa. Tumbo likawa linaonekana kwa sababu ni kitu hakifichiki. Nimekwambia ukiwa na kitu hakina umbo watu hawawezi kukielewa, kama ambavyo mamangu alivyoambiwa alikuwa kama haelewi. Kwa hiyo kwa sababu ujauzito ukawa unaonekana, kuna namna wazazi wangu wakaanza kuconfirm sasa kwamba huyu mtu inawezekana hata kule kumpiga tulikuwa tunafanya makosa. Kwa hiyo wakawa wanaamini hivyo, lakini likatokea tukio lingine. Babangu mzazi alisafiri kama siku kadhaa, hapatikani kwenye simu, alikuwa ni dereva. Hapatikani kwenye simu, hatujui alipo, tukawa na wasiwasi sana nyumbani. Basi nikaja nikaona picha moja, nikaona babangu yuko porini, alishapata ajali, yuko porini, hakuna chakula, nikaona maji ya kunywa pembeni.
Nikaona kuna gari ilikuwa inapita ikampa baba yale maji ya kunywa. Basi nikamwambia mamangu, mama, usiwe na wasiwasi, baba nimemuona. Umemuona wapi? Nikamwambia baba amepata ajali, yuko huko mbugani Katavi, na nimeona tu hata chakula hana, kuna watu wamepita wamempa maji ya kunywa. Mamangu akasema he. Mama akashangaa. Ile jioni wale watu waliomsaidia baba maji walimsaidia chaji kwenye simu. Baba akawa amempigia mama simu kwamba nimepata ajali, niko mbuga za wanyama Katavi, na hata nina njaa kali, kuna watu tu wamepita wamenipa maji ya kunywa. Kwa hiyo badala ya ile ajali, mama kuwaza ajali akaanza kusema he, kumbe huyu mtoto anaona, huyu mtoto anaona, huyu mtoto ana kitu. Sasa wenyewe bado hawajaelewa yule Mungu nayemzungumzia, huyu mtoto ana kitu, huyu mtoto ana kitu ndani hivyo. Kwa hiyo ikawa kitu kikitokea, basi Bwana ananisemesha, na nafikiri Mungu alitaka kuwahakikishia kwamba mimi ni halisi, yani namaanisha Mungu alikuwa anawahakikishia wao kwamba yeye ni halisi ndani yangu. Kwa hiyo kwa picha ile ikawa inawasaidia kuanza kuelewa sasa kwamba walikuwa wamebeba mtu wa aina gani. Kwa hiyo kwa mazingira hayo niseme wazazi wangu wakawa wamepata utulivu na wakawa wanaambia watu, yani mama yangu mimi akisikia mtu anaumwa anamwambia twende kwa mtoto wangu, anaombeaga watu na watu wanapona. Alimuombea mtoto wangu amebeba mimba na amejifungua, na yule dadangu alivyojifungua alijifungua mtoto wa kike. Mimi natoka shule narudi nyumbani nakuta watu wanasherehe pale vigeregere sana, watu wamefurahi vile alikaa muda mrefu. Wakawa wanasema mtu yeyote asimpe jina, huyu huyu aliyetuombea ndo ampe jina, wasije wakampa wengine afu mtoto akapata matatizo. Kwa hiyo mimi nikatafakari kwenye ule udogo wangu, nikasema hatukustahili kupata huyu mtoto, tumempata kwa neema tu. Kwa hiyo nikasema huyu mtoto ataitwa Neema. Kwa hiyo hivyo tunaye Neema, Bwana anaendelea kumtunza, ni baraka sana. Kwa hiyo sasa kwa mazingira hayo wazazi wangu wakafika mahali wakaona okay, wakapiga saruti kabisa kwamba huyu mtoto ana Mungu ndani yake. Kwa hiyo tukaanzia hapo, nikawa nimeanza kumtumikia Mungu na wamekuwa ni wateja wazuri kwenye huduma na kwenye utumishi. Kwa kweli ni wazazi wazuri sana. Sasa shida ni kwamba ile kitu walichokuwa wanakifanya na hiki kitu ambacho Mungu anakifanya leo waga kinawapa majuto sana. Nimejaribu kuwatia moyo mara kadhaa kwamba hamkuwa na kosa lolote, mlitumika tu kama daraja ili mimi nitengenezwe. Kuna majira namwambia mama, imagine msingenichapa mimi, ningetoa wapi bidii ya kumtunza Yesu ndani yangu? Kwa hiyo hamkuwa na kosa, mlinisaidia kufika hapa nilipofika. Hayakuwa mabaya, Bwana aliyakusudia kuwa mema kwa ajili ya watu wengine. Mamangu huwa anatamani aje hivi live kama mimi, aongee na dunia kwamba jamani, naomba mnisamee, sikuwahi jua kama nimebeba mtoto wa design hii tumboni mwangu. Na mimi najivunia mamangu mzuri na nawapenda sana wazazi wangu. Hata nilivyokuwa nakuja Dar es Salaam ile juzi, babangu alinipigia simu mara kwa mara, ananijulia hali, unaendeleaje, umefika salama mwanangu, Mungu akutumie sana kwa ajili ya kuwainua watu wengine. Kwa hiyo ni baraka sana, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Yaani hawajaokoka hata.
Bado.
Hawajaokoka, wanamngoja Bwana. Niseme hivi, nimejaribu kumsihi Mungu mara kadhaa kwa habari yao. Yaani Mungu alinisemesha kitu kwamba habari amemuumba mwanadamu, amemuumbia kitu cha maamuzi ndani. Kwa hiyo sasa habari ya kuokoka akaniambia sio kazi yangu, wale ni watu wake yeye. Kwa hiyo habari ya kuokoka ni ya mtu na Mungu, vile anavyoamua kuachia vitu vingine. Mimi wazazi wangu hata ukiwapigia sasa hivi simu, Kwa mfano hivi naondoka nawaambia naenda kupeleka Injili. Hivi mnasikiaje watu wanavotoa shuhuda? Watu wanatoa shuhuda hadi kwao. Mimi nimeombewa nimepata mtoto. Mimi nimeombewa kansa imeisha. Mimi nimeombewa HIV. Wanasikia shuhuda kabisa. Nawaambia mnajisikiaje? Alafu ninawaambia kuna wakati Mungu atayaleta yote ya kwamba nilimleta mtumishi wangu mpaka kwenu. Mama anasema sisi tuko tayari. Tuko tayari, yani hivyo, yani ni wako tayari. Lakini ninaamini kipindi hiki nilikuwa busy ninavyoondoka, mamangu alisema yuko tayari kabisa kwenda kanisani niende naye. Nafikiri nikirudi nitafanya hivyo na itakuwa baraka sana. Ila kwa habari yao ni kipindi cha nyuma nilikuwa nalia sana, lakini nikagundua ni kama mimi hivi nina watoto, ningetamani sana sana watoto wangu wakuwe kwenye misingi ya kimungu, lakini wanapoongezeka umri kwa kadri wanavyokuwa wana maamuzi ya kuchagua wampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao ama wafanye nini, wana maamuzi hayo. Lakini mimi ninawaombea neema ya Mungu. Binti yangu wa kwanza tayari ameokoka vizuri, ni mtumishi wa Mungu, namshukuru Mungu, na yeye anahubiri Injili safi, yuko kidato cha 4. Kwa hiyo kwa habari ya wazazi wangu, hayo mambo ni ya kwao wao na Mungu, lakini bado ninawaombea, ninaamini neema ya Mungu ni kubwa, atawasaidia kufanya maamuzi, watampa Yesu maisha yao.